Tumekutana na shabiki wa Azam. Kwanza ukianza kujitambulisha kwa majina yako bwana.
Kwa majina anaitwa Ayubu Saidi Chaponde, ni Mpogolo original kutoka Maenge. Ni mshabiki wa Azam FC. Kindakindaki.
Bwana, watu wengi wanasema bwana, ukimwona shabiki wa Azam basi jua asili yake, kama hajatoka mnyama katoka jangwani. We kwa upande wako ipoje?
Mimi mshabiki wa Azam FC. Unajua hata kwenye familia kuna nyumba zingine za ulisi na zingine za mtu mmoja. Kwa hiyo mimi ni shabiki ambayo sizihitaji timu za ulisi, nimeenda katika timu ambayo ya mtu mmoja. Haina longolongo na haina zengwe. Kwa hiyo mtu anapokuambia kwamba hakuna shabiki wa Azam FC, huo ni uongo. Mimi ni shabiki wa Azam FC. Ndio maana nimekuja mapema mechi saa 1, nimeingia sasa hivi nikiwa na uhakika kabisa na nguvu zangu, wala sina wasiwasi, sina pressure, mapigo ya moyo hayapigi na wapiga.
Leo naenda kukutana na Yanga. Yanga ni moja ya timu ambayo imekuwa bora kwa upande hapa Tanzania. Wamechukua vikombe cha ligi kuu, wamechukua pia ngao ya jamii na mlicheza nao nyinyi fainali. Leo mnaenda kukutana nao tena. Kwanza mnacheza mechi ya kisasi, unaizungumzia kwa nafasi gani?
Kwanza unaposema mechi ya kisasi, yani hiyo umesema vizuri sana, kwa sababu kwenye Qur'ani Mwenyezi Mungu anasema al-qisas haku, yani kisasi ni haki, yani lazima. Kwa hiyo kisasi ni haki. Kwa hiyo sisi tutalipa kisasi walichotukifanyia kule Zanzibar, sisi tutakilipa hapa. Ndio.
Sawa, Yanga wamekuwa na moja ya wachezaji ambao wamekuwa katika ubora mkubwa. Tunaanza kumzungumzia Stephane Aziz Ki. Akicheza na nyinyi anawazibu sana. Stephane Aziz Ki.
Stephane Aziz Ki ni sio mchezaji mbaya, mimi sitaki kumbeza, ni mchezaji mzuri, lakini Azam FC na wachezaji wazuri sana kuliko huyo Stephane Aziz Ki. Kimfano mfupi, kuna kiungo mmoja anaitwa Mamadou Samake. Sitaki kutoa siri hiyo. Twende kazi. Unajua leo nitakachowapangia kikosi nitakachowapangia Yanga.
Washushie, washushie.
Sawa, hizi ni nondo. Nondo kweli kweli.
Washushie. Sawa.
Sawa, sio kile mchezaji na Costa. Leo nawapangia nondo. Nambari 1 anamchezesha Mohamed Mustafa, namba 2 kwake Nassan Chilambo, nambari 3 kwake Sheikh Sidibe Msenegali, namba 4 Yoro Diaby Mali, nambari 5 kwa Feltos Mendoza, namba 6 anamchezesha pale Mamadou Samake.
Ndio.
Hiyo Blezidad unajua wanalia mpaka sasa hivi kumkosa huyo mchezaji, namba 6 imepotea pale, yupo Azam FC.
Ndio.
Nambari 7 Cheick na Diakite. Alikuwepo Real Bamako, Yanga aliwaburuza sana nje ndani huyo Cheick na Diakite huyo namba 7 unaijua hiyo.
Najua.
Wewe unafuatilia mpira huyo Cheick na Diakite unamjua? Namba 8 Ever Meza. Huyo ni Mkolombia, alitakiwa akacheze, alitakiwa aitwe timu ya taifa ya Colombia lakini ndio imeshindikana akaja Azam FC na Ever Meza, Ever Meza jina lake tayari lipo katika mchujo, anaweza akaitwa timu ya taifa ya Colombia muda wote Ever Meza.
Bwana Mkoloa Ever Meza.
Nambari 9 na John El Blanco. Ukimwangalia kama vile amefanana Ronaldo de Lima vile, muangalie vizuri jinsi anavyocheza mpira nini kama yani yule ana nini, ana asili mbili ya Brazil na Colombia. Mama Brazil alafu baba Mkolombia. Ana balaa sana huyo.
Kwa hiyo kaupata Ronaldo.
Yaani kaupata Ronaldo. Leo kazi wanao Yanga, watatokea wapi?
Ndio.
Nambari 10 Feisal Salum Feitoto. Hiyo ni Tanzania, yani tusema Zanzibar finest. Ni namba 10 ambayo haina vigezo, hakuna namba 10 yoyote hapo Tanzania kumfananisha naye. Hayo mengine ni majungu kwa sababu wanacheza kwenye timu yetu, haina pressure kama watu kama sisi, au sio bwana? Tukipatikana watu kama mimi yani, kama mia hivyo. Sawa eh? Angezungumziwa sana Feisal Salum. Namba 11 Frank Tiesse. Frank Tiesse ni mdugu wake na Gervinho.
Bwana Gervinho na Frank Tiesse.
Ana mdogo. Hey, ndugu wake yule, wewe mjui wewe Frank Tiesse. Leo kazi ipo hapo kwa Mkapa. Hapo kwa Mkapa leo kazi ipo. Mimi nakupa hadi moja ujue. Wewe ushakula jogoo. Jogoo sio ushakula jogoo.
Ndio.
Sio jogoo ile ya kizungu ile, mijogoo yenyewe ile pale. Sawa? Mijogoo yenyewe jogoo hiyo ya kienyeji. Chukua namba yangu. Mimi nisipochukua kombe njoo chukua jogoo Buguruni sokoni, mimi nauza hapo. Nakupa jogoo kale. Mimi hawanifungi hawa. Ila naomba chukua namba yangu bwana, mimi na uhakika bana.
Nitakutafuta. Sawa, sawa.
Kwanza hichi kikosi ukiogopi. Alafu yule namba 6 nyingine yuko benchi hapo, Mtanzania huyo hatari anaitwa Adolf Mtaziko. Huyo hatari ujue. Na James Akamiko nikiwa nasumbua sana namtoa Madusa Make na mwiza James Akamiko anaenda kuwavuruga pale katikati. Huyo hiyo unaizungumzia Ghana hiyo. Hiyo achana naye. Waje walete timu yao.
Leo hiyo.
Walete timu yao.
Leo hiyo.
Wao wana yule nani Dube. Dube katika chasi 15 anafunga goli moja. Asiole Blanco chasi 3 na kupiga zote. Leo kazi wanayo.
Kwa hiyo bwana wewe kati ya Blanco na Dube unasimama na Blanco.
Yaani yule Dube haingii kwa Blanco mara 500. Sio mara tatu, mara 500 haingii kwa Blanco.
Kwa sababu Blanco ana sifa nyingi sana za kumzidi Dube. Anafunga kichwa, anafunga na magoti, anafunga na tumbo. Umeelewa vizuri?
Ndio.
Anafunga na miguu na kisigino, anafunga hadi matako. Yaani hata cross ikija anakufanyia hivi. Huyo Blanco unajua huyo.
Blanco huyo.
Hata mweza wapi Dube bwana Blanco bwana.
Kutoka mso.
Huyo steka mzungu huyo. Wewe utamwambia Kiswahili gani asikufunge? Unaongea Kiswahili gani Blanco asikufunge? Kiswahili hajui, Kifaransa hajui. Ongea naye, wewe unajua Kikolombia? Hiyo naongea nayo mimi tu, naishaongea naye Kikolombia bwana. Nataka goli mbili wafunge Yanga leo. Kasema fresh. Nikiongea Kikolombia huwezi kunijua. Niongea Kikolombia kidogo nielewe.
Sawa, kipi?
Ah, huwezi kujua Kikolombia wala.
Na kimudu.
Tukutane, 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 tukutane.
Sawa, unapoenda kuelekea pia katika fainali katika siku hii ya leo. Hapo umeshusha kikosi chako cha Azam. Lakini Yanga sawa, lakini Yanga nao wameshusha moja ya kikosi bora pia katika msimu huu.
Kikosi bora kabisa hicho.
Na wao wana malengo, wamesema kuchukua ngao ambao ndio mnaenda kukutana nayo leo, kuchukua ligi kuu, lakini pia wana malengo ya klabu bingwa. Nyinyi kama Azam unaona unaweza ukamdhibiti leo asichukue ngao?
Yaani labda unarudia tena kuniuliza maswali ambayo nishakujibu. Uwezekano upo sana kwa wachezaji wa Azam FC endapo wakijituma, sawa bana, na kujitambua kwamba wanaipigania nembo ya Azam Football Club, si umeelewa bana, na kuipigania kabisa na kututetea sisi mashabiki wao ambao tumetoka, wengine tumetoka Mahenge kuja hapa kuitizama Azam FC, watuonee huruma, na wakipambana Yanga anapotea bila shaka wote. Kwani sijakwambia njoo uchukue jogoo, tatizo nini?
Sawa, kuna bato la Fei Toto, Stephane Aziz Ki. Tuanzie hapo, unalizungumziaje bato hilo Fei Toto na Aziz Ki?
Yaani wewe ukimzungumzia Fei Toto unajua mjomba ujue. Wewe huyo Fei Toto huyu anachukiwa. Unajua kwa nini anachukiwa Fei Toto na Yanga?
Bado sijajua.
Anajua sana. Yaani huyu anajua. Alafu anajua hadi anakera. Ndio maana Fei Toto ujue kila anachokifanya Yanga wakubali.
Ndio.
Kila anachokifanya Yanga wakubali. Yanga wanaujua mpira peke yake ambao wanamkubali Fei Toto. Wanaujua mpira kwa sababu kuna Yanga timu, alafu kuna Yanga wale wanaopenda mpira.
Ndio.
Hata mimi nikikuangalia wote naangalia wote nyinyi sio watu wa timu, nyinyi mnapenda mpira. Ndio maana hadi sasa hivi mpo hapa mnahoji watu wa mpira. Umeelewa? Fei Toto anajua. Ukizungumzia pale Fei Toto na Aziz Ki, yani Pacome, yani sio Pacome waunganike na Duke Abuye na Wamwezi. Yani Aziz Ki, Pacome, Duke Abuye waunganike wote, hawamwezi Fei.
Waamuzi Fei.
Wao kitu kimoja, Fei hawamwezi.
Pacome wanasema ndo atakuwa MVP msimu huu. Wanasema mashabiki wa Yanga Pacome ndo atakuwa MVP.
Pacome ana miaka 40. Pacome ana miaka 40. Alafu yule Fei Toto ana miaka mpaka sasa hivi ana miaka 22. Sasa mimi sijakuelewa rafiki yangu. MVP wa vipi yani?
Umri namba.
Umri namba, umri namba. Umri namba. Yule achelewi kuchoka, nimekwambia Pacome ana miaka 40.
Ndio.
Faisal Salum ana miaka 22. Sasa yupi hapa anaanza kuchoka haraka?
Miaka mwenye umri.
Dakika zake 40, upepo umekata. Faisal Salum ana uwezo wa kucheza dakika 160.
Unawaambiaje mashabiki wa Azam ambao bado hawajajitokeza mpaka sasa hivi?
Mimi naomba mashabiki wenzangu wa Azam FC wajitokeze kwa wingi, wasio na uoga, wasio na pressure, wasio na wasiwasi, wajionyeshe kwamba wao ni mashabiki wa Azam FC, waje uwanjani tuisupport timu yetu, tuanze shangwe mapema ili wachezaji wahamasike na tupate ushindi kwa siku ya leo.
Simba anaenda kupambana na Coast. Weka rata yako na unamhitajia nani apate ushindi?
Ni swali gumu sana kwa sababu siwezi kuizungumzia timu ambayo mimi hainihusu. Siwezi kujua kwa sababu sijaipangia maandalizi kati ya mechi ya Simba na Coast, ila nimepanga maandalizi kati ya Yanga na Azam FC timu yangu.
Kwa hiyo wewe umhitaji yoyote ashinde?
Siwezi.
Wataja yoyote, Simba, Coast.
Yoyote hapa atakayeshinda sawa, yoyote atakayeshinda, lakini siwezi kujua kwamba Simba atashinda au Coast atashinda, lakini ule ni mpira, yoyote atakayeshinda sawa, ashinde tu. Kwa hiyo mimi sio Simba wala sio Coast. Hapa unazungumza na Azam FC, mshabiki wa Azam FC.
Bana, shukrani.
Asante sana.